Sunday Manara ameweza kuibuka na haya baada ya GSM Ghalib Mohamed Said kuahidi anajenga uwanja mkubwa katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Ameweza kushusha shombo zake kama unavyomjua Sunday Manara, Haji Sunday Manara. Yeye ameweza kusema hivi: msichokijua wanayanga, vita yoyote ya mtandaoni au uwanjani na hata nje ya pichi kututoa njiani kuhusu mafanikio yetu katika kipindi cha miaka ya karibuni. Kitendo cha Ghalib Saidi Mohamed kukubali kutujengea uwanja wa kisasa mfano wa huo kwenye picha ndicho kinawachoma wapinzani wetu kuliko wanavyodhani. Wanamjua GSM akiahidi anatekeleza na hajawahi kutoa maelekezo ya kuchangisha kama walivyozoea wao kuchangishwa hadi ukuta hewa, kuchangishwa simenti na matofali yaliyopo kuzimu nao, na wanaumia zaidi baada ya transformation yao hadi leo kubuma, huku wananchi tukiyoyoma kufikia malengo mama ya klabu. Imagine being us na ligi tunaongoza kwa mbali mno, huku dalili zikionyesha kabla ya Pasaka tutakuwa tusha elekezwa wapi tuende kukabidhiwa kikombe chetu. Bado zile hamasa zinawafikirisha hadi leo, hawaelewi mbanduo ule ulikuwaje kuwaje. Tusitoke katika reli na tusikubali kutengana na tubaki hivi hivi hadi wapagawe. Akitokea yeyote anataka kutuchafua, tudili naye effectively, awe anatoka kwao au kibaraka wao. Sisi ndiyo Yanga, klabu ya watu, taifa hili, klabu kubwa zaidi yenye wafuasi wengi Bongo, klabu yenye makombe mengi kuliko wao, bingwa mtetezi wa nchi na champions of all the time wa Tanzania na vilivyomo. NB wakinuna waambieni mjini tunayo, majini tunayo na tunatamba nayo Ndengelesi. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara ambaye ameweza kuzungumza baada ya kilichozungumzwa kuhusu majini ya Young African ambayo yanamtesa Fiston Kalala Mayele, lakini pia kwa wapinzaji Simba Sports Club ambao wamekuwa kama anavyosema wachokonoa ili waweze kutoka kwenye reli. Yeye kasema tusikubali kutoka kwenye reli. Lakini maneno ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania wanasemaje? Huyu ni Chris Bond anasema kinachouma zaidi ni pesa zao za kujenga uwanja walizochanga zimejenga ukuta, inauma ila itabidi wazoee. Akaweka alama za kucheka. Mwingine anakwambia huyu ni Freeman Doctor, yeye anasema lakini ukweli usemwe, huyu Mayele katukosea sana, hamna mchezaji tuliwahi mpenda kama Mayele hivi karibuni. Hata alivyoondoka bado tulimtakia kila laheri, sijui karogwa, yani tushindwe mtumia Fei Majini aliyetuchalula tumtumie yeye. Kawa Mswahili huyu hadi anaboa. Mwingine anasema Mayele alikuwa anajua nini anakifanya na kitatokea nini hapo. Mipango yake ya kuimbwa mitandaoni imetiki, ila hajui madhara yake hapo baadaye. Umetisha. Mwingine akasema kwanza kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana majini. Huyu ni Medi OG, yeye gacheka alafu kamaliza hapo. Mwingine akasema shehe, unajua uongo dhambi, una waongopea wanayanga na wewe mtoto wa Kiislamu. Kaongea Kiislamu hapa. Mwingine akasema Huyu ni Dickson Engineer anasema na tunahakikisha tunatumia majini tunawagonga tena goli 5 mzunguko wa pili, watajua hawajui. Mwingine mara pa Mohamed katupiwa jini anaanza kudai pesa zake. Mwingine anasema mi nilishangaa mbona Ahmed Ally kapanic sana na jini letu, kumbe kisa ni uwanja na wataumia sana makolo. Mwingine anasema anyway, naomba kuwaambia majini yameamka salama na yameshakula pumba, yanasubiri kutumwa tu. Mwingine akasema sasa Mayele imuume kwa lipi wakati haya mafanikio unayojivunia yeye ndiye alikuwa mbeba timu, acha kuwadanganya wanayanga. Mwingine akasema kwa hiyo hata zile 5 za Novemba yeye alifunga ngapi? Hizi ni komenti za wadau. Tuandikie upande wa komenti nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusu hiki ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusu Fiston Kalala Mayele, ujenzi wa uwanja wa klabu ya Young African, lakini pia issue ya majini ya Yanga ambayo yanamshambulia Fiston Kalala Mayele.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.